Mungu, hebu wasikie hawa watu wanavyozungumza. Eti wanasema kwa nini niliitika uliponiita? Walitaka nimuitikie nani? Eti wanasema tungefanikiwa au ningefanikiwa zaidi kama ningefata ushauri wao. Wana ushauri mzuri zaidi yako? Ina maana miaka yote hiyo tuliyokulipia ada upate kazi nzuri, tumepoteza fedha zetu? Kwani zile hela zilikuwa zao? Mimi najua dunia na fedha na dhahabu ni mali yako. Wanasema kabla ya kuitwa na wewe nilikuwa niko vizuri. Hivi wanamaanisha nini wanaposema vizuri? Eti wanasema kutegemea sadaka kutanifanya kuwa maskini. Hawajui kama nakutegemea wewe. Eti wanasema una shati hilo hilo moja. Nimewaambia ninayo mengi sana, ila ninalipenda hili zaidi, hasa rangi yake ya maua maua. Eti ukimwamini tu Mungu utakula nini? Nimewauliza kwani wao huwa wanakula nini? Eti njoo upande huu wa shetani, wenzio tunakula bata. Nimewaambia endeleeni kula bata, mbuzi watawashtaki. Eti sasa utajengaje nyumba tu kwa jina la Yesu? Nimewajibu mnataka nijenge kwa jina la fundi? Eti tangu umeanza huduma umekonda sana ndugu yangu. Nimewajibu nazingatia sana mazoezi na diet kupunguza mafuta mwilini. Eti wamechoka kunisikiliza sasa, naona wako wanaondoka. Hii imekaa vizuri. Hii ni fursa nzuri kwetu mimi na we Mungu. Njoo tuzungumze mambo yetu sasa.